Mtangazaji wako ni mimi Castro na Kivetwa. Sipo peke yangu, nipo pamoja na mchambuzi wetu, jina lake ni Emmanuel Chini. Asante upepo.
Yes.
Sasa leo jambo ambalo limetuleta hapa, tunaenda kuangazia mechi ya Young Africans ambaye anakwenda kumkaribisha MS Alger katika hatua za kugombania nafasi ya kwenda kushiriki robo fainali. Kama mnavyojua, mchezo huu ni miongoni mwa michezo muhimu sana kwa Young Africans, pia kwa MS Alger. Tukiangalia Young Africans ana pointi 7, pia MS Alger ana pointi 8. Sasa mchambuzi wangu Emmanuel Chini, unazungumziaje mchezo utakwenda kucheza kesho mnamo saa 10 katika Mkapa?
Naam. Okay, kwanza nashukuru sana kunipatia nafasi hii. Mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu ukiangalia Dar es Salaam Young Africa hawana cha kupoteza. Bwana, mchezo uliopita wenyewe walipata ushindi dhidi ya Al Hilal. Kwa hiyo katika mchezo huu dhidi ya MC Alger wataingia kwa presha kubwa kwa sababu Yanga wanahitaji kufuzu katika hatua ya robo finali. Na ugumu wa mchezo huu unakuja ukiangalia matokeo ya Yanga ya kusurvive kuelekea katika hatua ya robo finali ni matokeo ya ushindi peke yake. Kwa hiyo matokeo ya ushindi ndio ambayo watakwenda kuamua Yanga kuelekea katika hatua ya robo finali. Ugumu wa mchezo huu unatokana na kwamba mpinzani wake MC Alger hata kama akipata sare au akipata ushindi ana advantage ya kufuzu kuelekea katika hatua ya robo finali. Ukiangalia wachezaji wa Yanga, mashabiki wa Yanga, afisa habari wao Ali Kamwe juzi alikuwa anajua akasema kwamba mchezo huu ni mchezo ambao unakwenda kutoa taswira kwa upande wao. Je, wanakwenda katika hatua ya robo finali ama hawaendi? Kwa hiyo ukiona hivyo unaona kabisa kwamba hata hii technical staff na wenyewe wapo matured kuangalia kwamba timu yao inafanya vizuri. Kwa hiyo all in all tutashuhudia mchezo mzuri kulingana na hizi squad za timu. Lakini kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa ukiangalia wanavyocheza na MC Alger, upinzani wao utakuwa ni upinzani mkubwa kwa sababu mechi hii itakwenda kuamuliwa katika eneo la viungo wa kabaji. Unamzungumzia mtu kama Khalid Aucho, unamzungumzia mtu kama Mudathir Yahya basi. Ni viungo ambao ni wakabaji wana uwezo mkubwa. Na ukiangalia staili ambayo wanacheza MC Alger ni timu ambayo inatumia mpira counter attack. Kwa hiyo Yanga wanaweza kunufaika kwa namna moja ama nyingine kwa sababu na Yanga na yenyewe mfumo wao unaweza kucheza mpira counter attack. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji wake wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia mechi ambayo itakuwa ni ngumu, lakini sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao watakosekana katika klabu ya Young Africa. Unamzungumzia mtu kama Yao Yao. Za ndani kabisa inasemekana atakuwepo katika mchezo wa kesho. Unamzungumzia mtu kama Max Nzengeli. Unaona kabisa wasipokuwepo inawezekana ikawa ni gap, lakini kwa upande wa Max inaweza ikawa ni gap moja kwa moja, lakini kwa upande wa Yao Yao Kouassi Attohoula sidhani kama kutakuwa na gap, kwa sababu kuna Kibwana Shomari ambaye ana uwezo mkubwa wa kucheza katika eneo la fullback nambari 2. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mchezo mzuri kweli kweli, lakini all in all mashabiki wa Yanga waende kujitokeza uwanjani kwa sababu ni mechi ambayo inakwenda kutoa hatima ya Yanga. Je, anaenda robo finali ama haendi?
Sawa. Tukiangalia katika awamu tatu ambazo wamekutana mara mwisho, tunaona kwamba Young Africans kapata ushindi mara moja na pia MS Alger kapata ushindi mara mbili.
Ndio. Ndio.
Je, unazungumziaje hii? Haitakwenda kuathiri mchezo wa Young Africans hapa nyumbani au ni nini?
Okay.
Prediction yako hapo.
Sasa unajua katika mpira siku zote rekodi zinaishi, ila sometimes rekodi zinavunjwa. Mfano mdogo FC Bravo alikuwa hajawahi kufungwa pale nyumbani kwake, lakini ukiangalia michezo yake aliweza kupoteza dhidi ya Constantine. Kwa hiyo unaona kabisa mchezo wa mpira siku zote unakuwa ni mchezo ambao unabadilika kulingana na nyakati. Ukiangalia hizo rekodi MC Alger na mwendelezo mzuri, lakini haina maana kwamba moja kwa moja kwamba Dar es Salaam Young Africa hata kwenda kupata ushindi mbele ya MC Alger, hapana. Inategemea na mpango mkakati, kwa sababu mpira ni mchezo wa process. Siku hiyo wachezaji watamkaje, plani za mwalimu zitakuwaje, ndio ambazo zitaenda kuamua mechi. Lakini ukiangalia kwa taswira nyingine, Yanga atakuwa yuko nyumbani. Kwa hiyo timu ambayo iko nyumbani siku zote inakuwa na home advantage, kwa sababu anakuwa katika hali yake nyumbani, atacheza mbele ya mashabiki wake. Kwa hiyo utaona ile pressure ya mashabiki, pressure ya wachezaji itakuwa ni kubwa kweli kweli. Kwa hiyo utahitaji kupata matokeo. Lakini ukiangalia namna ya MC Alger tangia wafike, kuna namna wanakuwa kama wanajihami hivi, kwa sababu wamekuja wao pamoja na vitu vyao vya kutumia, yani wamekuja hapo, wamekuja full package. Hawatumii chochote kutoka Tanzania hapa, zaidi tu ni malazi na makazi basi, lakini vyakula, sijui maji, vifaa vyote ni kutoka kwao. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba na wenyewe wanaelekea pressure katika mchezo huu. Kwa hiyo all in all, kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa wenyewe ukiangalia na wenyewe sasa ni wakubwa barani Afrika. Kwa hiyo unafahamu siasa za mpira wa Afrika jinsi inavyochezwa, figisu za ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo kwa upande wao sidhani kama itakuwa changamoto, lakini ukiangalia tu namna mpango mkakati wa Yanga hii mechi, tunaona kabisa watakwenda kupata matokeo kwa sababu ya namna wanavyocheza, namna squad yao ambayo jinsi ilivyo. Kwa hiyo tutashuhudia mechi ambayo itakuwa ni nzuri na very open kwa timu zote mbili.
Okay, sawa. Tubaki hapo kwenye skadi yao umesema. Je, kwa hiyo unapofikiria ni mfumo upi ambao mwalimu akienda pale akiupanga utakwenda kumnufaisha Young Africans au na wachezaji gani akienda kuwatumia?
Okay, kwa upande wa mfumo siku zote mechi kabla haijaanza mwalimu anaangalia first 11 ya mpinzani wake. Yaani mwalimu wa FC Moja ataingia na mfumo gani? Mwalimu Sead Ramovic siku zote ni mwalimu ambaye anacheza kulingana na mpinzani wake anacheza katika staili gani. Kuna mechi baadhi huwezi kucheza na mfumo wa kushambulia zaidi kwa sababu mpinzani wako na mwenyewe ni mzuri kwa kushambulia zaidi. Mechi hii naenda kuiona kwamba Yanga wanatumia nguvu kubwa sana Kupeleka mashambulizi kwa MC Alger kwa sababu ni mechi ambayo wanakwenda kutafuta matokeo. Kwa hiyo naona kabisa kwamba Dar es Salaam Young Africa katika mechi hii wataingia na mfumo wa fullback wanne, viungo wanne na mbele watakuwa wachezaji wawili, nazungumzia ile forward watakuwa wachezaji wawili. Kwa hiyo ina 4-4-2 maana yake. Kwa hiyo hii inatafsiri kwamba balance ya ukabaji itakuwepo, balance ya ushambuliaji itakuwepo kwa sababu ukiwaruhusu upishane na MC Alger ni timu ambayo ni wazuri kwenye mpira counter attack. Na asilimia kubwa timu za Kiarabu zimekuwa na mtindo huo. Ni timu ambazo of course ukiangalia namna ambavyo wanacheza katika maeneo hatari sana ya kushambulia wamekuwa wana speed kweli kweli. Kwa hiyo ukiruhusu kupishana nao katika staili hiyo wanaweza kuwadhibu kwa sababu wana wachezaji ambao wana madaraja makubwa, na vile vile kitu kingine cha ziada kwa upande wa Waarabu ni timu ambazo zinaweza kucheza na game, yani game approach ya mchezo huo, wanaweza kuondoa mchezoni kwa sababu mfano wa Tombei ikitokea MC Alger kutangulia kupata bao kwa upande wa Yanga itakuwa ni athari kubwa, kwa sababu wataondoa mchezoni, kwa sababu Waarabu wana kasumba fulani hivi, wakipata matokeo ya awali wanakuwa wana relax, wanakuwa wanajiangusha, wanalala. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Yanga wanatumia nguvu kubwa sana ya kutafuta matokeo. Kwa hiyo kitu cha msingi mwalimu Sead Ramovic naona kabisa ataingia na mfumo wa 4-4-2, mfumo ambao utakuwa ni balance wa ukabaji, mfumo ambao utakuwa ni balance wa kushambulia. Kwa hiyo mfumo huu naweza nikaona ukaenda kufiti katika mchezo huu kulingana na matarajio ambayo yako nayo.
Sawa sawa. Okay, mtazamaji wa Ipinda Online TV, kipindi hewani ni medali za kimichezo.
Sasa. Naam.
Ulikuwa nasi toka mwanzo na sasa tunaelekea tamati.
Ndio.
Mimi mtangazaji wako ni Castro na Kembeto, nipo pamoja na mchambuzi wetu.
Naitwa Emmanuel Chinja, sauti ya upepo, lakini tumkumbushe mtazamaji wa Ipinda Online TV akiingia hapo asahau kusubscribe bwana. Ni jambo la heri kweli kweli.
Subscribe, like kabisa ni jambo la msingi sana.
Sawa sawa.
Pia comment na share kwa watu ili wazidi kupata maudhui bora zaidi.
Sawa sawa. Haya.
Asante, karibu tena wakati mwingine.